Wahadhiri wa vyuo vikuu wameutaja ushindi wa rais mteule William Ruto kama wenye kutia moyo, sio tu kwao bali kwa ulimwengu wote, hasa kati ya wale wanaojibidisha kutoka ngazi za chini kwenda juu, almaarufu kama hustlers.
We reiterate the emphatic victory that serves as a great inspiration in that regard to both the Kenyan dons and the universe of hustlers at large. And we are largely those hustlers, and are proud today to call ourselves hustlers by reason of the victory of His Excellency, President William Ruto.
Na huku vyuo vikuu vikiwa vimeibua changamoto zinazoathiri sekta ya elimu nchini, wahadhiri waliweka dau lao kwa serikali ya sasa, wakitumai kuwa wanafunzi watatimiza ndoto zao bila kuchoka na kuboresha kikamilifu vipaji vyao kwa ujenzi wa taifa.
We are optimistic that His Excellency Dr. Ruto, being an academic giant himself, will urgently and effectively put in mechanisms to rescue public universities that are languishing and choking in debt. We look forward to establishment and equipping of TVETs or technical institutions as an engine to drive the economic sector, the manufacturing sector.
Miongoni mwa masuala yaliyoibuka katika ajenda zao ni pamoja na uanzishwaji wa vifaa vya mafunzo ya kiufundi na taasisi za mafunzo ya elimu ya hiari, ufadhili wa vyuo vikuu na bei nafuu, pamoja na mpango wa kitaifa wa mafunzo kwa wanafunzi wote.
We also would want to mention, just in passing, and my dear sister will do, our central about these issues is capitation, collective bargaining agreements. We're doing time on end conversations that are basically like cat and mouse chases around money that should be straightforward. Some university, I'll mention Egerton University, the staff is paid 57%. Why would you want to pay someone 57% of what you committed? And you keep on blaming government. I think it's that time that now things must get in order.
Zaidi ya hayo, wahadhiri hao walizungumzia masaibu waliopitia pamoja na hatua ya Umoja wa Mataifa kukubali mkataba wa makubaliano waliotoa.
University workers being paid nearly 50% of the salaries that they are supposed to be paid. Surely, in the interest of justice, if something is not done to remedy this situation, then it means we are going to have section of government employees and government workers who can be paid at whatever amount. And I'm very sure that is not what is envisaged in the leadership of the president-elect, as he has pledged time and again.
Faith Anyula, K24, Wikendi.